Tukio hili limetoka, mimi nilikuja kuitwa tu, njoo uone hapa wamekuwekea kwenye mwembe hapo kuna kitu kama mtoto. Mimi nikanyenyuka, tena nilikuwa nimekaa hapa. Nikanyenyuka naenda ndo wananionyesha. Nikasema mbona mimi sioni kitu? Wakasema hicho hapo ndo nakiona. Sasa kuona hicho kitu ndo watu wakasema wafanye ufumbuzi, wamuite mwenyekiti. Ndo mwenyekiti kaja, mwenyekiti akasema inaonekana kama kuna mtoto. Sasa ngoja tuwaite polisi. Ndio kwa kweli wakafanya polisi kuja, polisi wamekuja kukagua, wamefika mpaka hapo wameshusha, walivyoshusha wakafungua kama kitu kimefungwa na sanda, mwenye kafungwa na hiyo sanda. Basi polisi wamechukua wameondoka navyo. Mimi kwa kweli sikutishika na kitu chochote kwa sababu mambo yenyewe nimeshakuwa mzee, naogopa nini? Mimi nimeona tu kama kitu cha kawaida kwa kweli, sikuogopa kitu chochote. Inawezekana labda imani za kishirikina, kwa sababu mimi kwa kweli sijaelewa kitu chochote juu ya hilo.
Mimi naitwa Johari Shabani, natokea Bomba Mzinga. Tulikuwa tunahisi mtoto, kumbe ni mambo ya ushirikina, ni mbuzi. Tulikuwa tunahisi tukio la mtoto amemfunga sanda, kumbe ni mbuzi, mambo ya kishirikina.
Ni tukio la namna gani hili?
Hili tukio la maajabu tu limetushtua kwa kiasi kikubwa sana, tukaelewa kwamba ni mtoto, kumbe matukio ya binadamu.
Huu ni ushirikina?
Siwezi kuelewa kama ushirikina au binadamu,
Lilishawahi kutokea tukio kama hili?
bado hatujaliona tukio kama hili.
Kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani Mboela.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani Mboela, ni mkazi wa Kidatu B. Nimepita hapa nikakuta watu wamejaa, sikujua kilicho inaendelea. Lakini kuja kuona tulikuwa tunadhania ni mtoto, kumbe tofauti na vile tulivyokuwa tunadhani ni mbuzi ambao tumemkuta mle. Kwa kweli si vizuri hili jambo ni mambo ya kishirikina, mambo ya kiimani, watu wanalagaliwa kwamba wakifanya hivyo labda huenda maisha yakabadilika, lakini sio hivyo. Maisha kubadilika mpaka Mungu mwenyewe apende. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa wote wanaoangalia au waliofika katika tukio hili. Si jambo zuri, ni jambo la kusikitisha sana. Ni upungufu wa imani. Ni upungufu wa imani kuonekana kwamba labda mtu akifanya hivyo atapata nusu la maisha yake, kumbe tofauti na vile anavyofikiria. Na huenda sisi tukawa tumeona mbuzi, kumbe kweli ikawa kiumbe kingine tofauti na macho ya sisi tunavyoona. Huenda sisi tumeona mbuzi, kumbe kweli mtu inakuwa kweli ni mtu kabisa. Huenda ile ikawa hivyo. Mashaka yapo kwa sababu wote tumejiridhisha kwamba tumeona mbuzi. Lakini kwa wao, kwa sababu ni mambo ambayo yamefichikana, mambo ambayo yamefichikana katika upande mwingine, huenda ikawa hivyo kweli. Naam.
Kwa jina kamili naitwa Tausi Maulidi Kapaya au jina maarufu Mama Mati. Mimi ni balozi wa huu mtaa wote wa eneo langu ndio tukio limefanyikia. Hili tukio ni la ajabu na ni la kusikitisha. Moja kwa moja hii inaonekana kama vile ni mambo ya kishirikina tu. Kwa sababu kama ingekuwa sio ushirikina ina maana angefanyia kule kule kwake. Lakini kaleta hapa, labda aliambiwa ye mwenyewe aliyotenda au mganga ndo alimwambia. Ushauri labda wenyewe wajirekebishe tu, kwa sababu lazima aliyotenda hili jambo lazima wengine wamojawapo walikuwepo. Umeona? Wameshuhudia na wamesikia maneno ya watu, mpaka na viongozi waliokuja mapolisi wamesikia wanavyoongea. Kwa maana hiyo wao ndio wajirekebishe na akili zao, kwa sababu hili jambo sio, yani halina hata mantiki, sio la msingi kwanza, na ni la ajabu, tukio la ajabu. Wao wenyewe wajirekebishe ili akili zao, labda akili wana mapungufu kidogo. Inawezekana aliyotenda hivi labda sijui ameshirikishwa na nguvu za giza. Asubuhi kuna mtoto kamuona amezunguka kucheza, akaona hili tukio akaenda kumwambia mama yake. Mama yake akaja, alivyoona vile ndo akaanza kuambia watu, ndo watu tukakusanyika kushuhudia.